Ladies and gentlemen,
Commissioner, but at least what I understand of what I gotten to know is that
in this video, I'm going to specifically analyze why Rigathi Gachagua was chased in a church.
it has to be, in has to be security levels. There has to be levels.
Kwa nini Rigathi Gachagua anafukuzwa kila mahali na goons?
So I'm not sure whether require the standard of the security.
Na wakina nani wanatuma hao goons? Hiyo ndio nataka tu analyze kwa hii video. Ni wakina nani wanatuma hao goons na kwa nini wanatuma?
Thank you, Mr. Wakili.
Thank you very much. I ask Ambassador.
Without wasting time, here are some of the reasons why Rigathi Gachagua is giving Kenya Kwanza headache.
Thank you, Chair. Wakili, are you sure that technology was first used in 2014?
Number one, Rigathi Gachagua knows William Ruto in and out, and he knows all secrets of William Ruto.
I believe that was the first time that the technology was used.
Number two,
Let me ask you,
William Ruto fear Rigathi Gachagua.
told my colleague not worked in IEBC, but you have done your
Ali make tour yake kule Mount Kenya na aliona kama reception ilikuwa chini.
to the commission.
The perception kwa ground haikuwa sawa.
But I know you have
I have voted.
So ile kitu wanaweza fanya ni kufrustrate Rigathi Gachagua.
Very good. What election officials are assigned to the polling station and what role do they play?
Number three, ladies and gentlemen, why Rigathi Gachagua is even being chased inside a church is that William Ruto anataka watu wenye wanasupport Rigathi Gachagua wakuwe na uoga.
The polling station, you have the returning officers.
Anajaribu kuoppress Rigathi Gachagua ili akuwe muoga kabisa,
How many are they? The ones that work for IEBC at the polling station?
asionekane na watu. So kama wewe ni kiongozi ukienda kuongea na Rigathi Gachagua, kuna kauoga uko nayo kwamba mnaweza vurugwa.
Around 10 to 14.
So in politics those things are there.
Some of them, when you get to the polling station,
And then another one, why William Ruto anafuata Rigathi Gachagua all over ni
they check
hataki Rigathi Gachagua ahudhurie church yoyote hapa Kenya, whereby in case Rigathi Gachagua ataenda kwa kanisa ingine, hao watu wa kanisa watakosa amani, hawatakubali Rigathi Gachagua akwae kwa kanisa yao.
your biometric.
Ruto anataka hivyo ili makanisa wasikuwe wana invite Rigathi Gachagua kwa kanisa yao.
And it's very expensive. Why is it necessary to have all these people in a polling station?
So ladies and gentlemen, why do you think William Ruto is doing this all?
Technology wasn't It was supposed to minimize the number of the staff.
Now, alikuwa na claim kwamba yeye ni maombi tu, ni kanisa ndo ikafanya yeye afike hapo.
Technology. Person handling in several parts of
Na vile muliona vitu za kanisa ziliharibiwa, hakuna hata karau mmoja alihudhuriwa hiyo masaka.
the way of reducing and employ more
Watu wakapigwa na mawe, viti za kanisa zimegongwa.
maybe training
So it is William Ruto anapeana 20 million kwa kanisa, then it's like ana revenge, anachukua.
Hand out
Haja gani upeana kwa kanisa then uitoe tena?
ballot papers. How do you employ technology to reduce the number?
Because that is a pure politics. Na sijawahi ona politics inaplayiwa kwa kanisa.
By having one person
Kanisa ni mahali watu wanaomba.
and then the issue of handing over the,
Kwa nini badala mtu akue na amani anafuatwa mpaka kwa kanisa?
then we have the head of polling station.
Kama ingekuwa siasa mzuri, wangengoja Rigathi Gachagua, kwa sababu si Rigathi Gachagua pia ni mzuri, wote ni wanasiasa. Angengoja Rigathi Gachagua atoke nje, then wakutane kwa uwanja.
Thank you very much, Wakili, and all the best. Thank you.
Lakini hii mambo ya kanisa is not making sense anymore.
Thank you. Before I
There is no any sense hapo kwa kanisa eti wanafanya hizo mavurugu kila mahali, ladies and gentlemen. Then finally, Johnson Sakaja
I believe maybe
ndiyo William Ruto anatumia kupanga hayo goons wa Nairobi. Because as you all know, Johnson Sakaja is not in good term with Rigathi Gachagua, hata wakati walikuwa pamoja kwa hii serikali ya Kenya Kwanza.
But I have it.
So it is easy, and I predict that William Ruto is using him to kuvuruga Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? William Ruto alikuwa huko kwa wakina Rigathi Gachagua, while Rigathi Gachagua anavurugwa na Nairobi.
Should always be
So it is a clear indication that mwenye alivuruga hiyo maneno ni William Samoei Ruto kupitia
accountable to Parliament.
Nairobi City Boss, Nairobi Governor Johnson Sakaja. Wao ndio wamepanga hayo maneno. Na nikisummarize hizo maneno zote, mimi vile najua siasa ni uoga wako nayo. Kama si uoga, wange confront, wange play politics, huyu aseme yake na mwingine aseme yake.
Lakini juu ni uoga, anataka kuwekea Rigathi Gachagua uoga mingi, lazima afanye tu hayo maneno.
Constitutional body which although to collaborate with other stakeholders
But the revenge, the full revenge will be, we all will appear in the ballot on 10th mwezi wa 8 2027.
to because independence on its decision making. However,
Hapo ndio revenge itaonekana. The real picture on the ground itaonekana hiyo siku.
side
Hizi zote wanasema, hizi zote wanaongea saa hii ama wanapigania chini na pale. Hizi ni PR tu, hizi ni PR tu wanang'ang'ania kufanya.
Assembly, National Assembly,
Lakini the specific thing itakuwa 2027, ladies and gentlemen.
and IEBC in terms of
Nimemalizia na hapo. In case you are watching me for the first time, subscribe my channel for more updates daily.
and it is